Manufaa kiufupi tu, mtu ambaye hakupata nafasi ya kuitazama alikuwa busy, hebu mwambie wewe kwa jicho lako uliona mechi ilikuwa ni ya namna gani?
Kama ni mdau wa mpira na umesononeka kwamba umeikosa Manchester Derby hii, basi ni kutoa wasiwasi, hamna kikubwa sana ulichokosa kwa sababu dabi kama tulivyosema ile majuzi kwamba dabi imekuwa dabi, lakini mvuto kidogo ulikosa kwa sababu Man U amefungwa 3-0, ila angeweza kuwa mengi sana. Kuna magoli ya wazi, Haaland na kipa, Haaland na goli.
Usiniambie Usiniambie kulikuwa na magoli mengi zaidi.
Amekosa. Yani ingeweza kuwa dhahama. Kwa hiyo kama mtu kuangalia mechi hiyo basi hata asikitike kwa sababu ilikuwa ni mechi ya wazi kabisa, haikuwa na mechi hiyo ya ufundi kwa sababu Man U walipopigwa tu goli la kwanza wakawa wametoka kabisa katika kucheza kimfumo, ikawa tu ni timu ambayo inajitetea tu,
Kwamba ikija mpira tuende.
Umewahi kuona hata kwenye masumbwi mtu anakuwa anajitetea tu, hana tena option nyingine ya kuweza ku counter punch, ndio kitu kinatokea kwenye mechi hiyo ya Manchester Derby. Sahihi.
Okay, sawa. Kumbe kwa mtu aliyekosa, lakini ni kama amekosa uhondo fulani.
Kama ni shabiki wa City na anapenda kuona City akionea mpinzani, hakuna namna atakayoumia, lakini kama ni mdau wa Man U ama mdau wa soka tu, usisikitike sana. Ilikuwa tu ni mechi ambayo mtu mmoja alikuwa ananyanyaswa.